Nyota hawa wa Young Africans ambao wametua wakitokea Mwanza, Fiston Mayele Kalala, striker wa Young Africans huyo, Congolese International huyo naye akitua hapa uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Pamoja na staffs wengine, yuko hapo pia Dennis Nkane huyo hapo kama unavyomuona amekwisha kuwasili hapa Dar es Salaam International Airport. Yuko pia hapo mmoja wa wafanyakazi wa Young Africans yuko hapo Abdulaziz na watu wengine, meneja pia kama jinsi ambavyo umemuona. Ali Shabani Kamwe, afisa habari, yuko pia. Tutapata wasaa kuzungumza naye machache na kutufahamisha kile ambacho nacho na wamejipangaje kwenye mchezo inayoendelea Ligi Kuu Tanzania Bara na mipango mingine ya Young Africans. Ni hao hapo ambao unaona kama ambavyo unaona kwenye kideo chako hapo, Dennis Nkane, Clement Mzize, yuko Farid Musa Malik hapa kwenye yard wakiwa wametua uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport, wametokea Mwanza. Na nyota wengine pia unamuona hapo Yussuph Athumani huyo pia akitokea Mwanza ametua hapo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Nikufahamishe tu wametokea Mwanza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao umepigwa hapo jana na Young Africans alifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 kama vile ambavyo ulijionea kwa siku ya jana. Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi huyo hapo pia akitokea kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Airport. Ni safari ambayo ametokea mkoani Mwanza. Huyo hapo namuona pia mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi akiwa na sawa sawa, mwalimu huyo wa Young Africans akiongozana pia na afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe, kama jinsi ambavyo unawaona hapo kwa utulivu kweli kweli. Mpenja TV tuko hapa airport kwa ajili ya kupa matukio na kila kinachojiri hapa, na utajionea na utapata pia wasaa kusikiliza baadhi ya mahojiano na afisa habari pia na staffs wachache ambao tutafanikiwa kuzungumza nao. Crispin Ngushi pia yuko hapa na nyota wengine wengi wengi. Mutambala huyo hapo pia Congolese, nyota ambaye pia ametokea huko mkoani Mwanza katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao umepigwa hapo jana majira saa 10 kamili za alasiri. Nyota wa Young Africans pia ambaye ametua hapa uwanja wa Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya wakati ambapo wametokea Mwanza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.